Tunaungana naye muda si mrefu kwamba zile sifa za uongozi ama uongozi mtu anazaliwa nao, ama ni jambo la kujifunza, ama ni jambo la kurithishwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutaangazia hapo. Na nikwambie tu sisi tunaungana na Joramu Nkumbi. Karibu sana kaka. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi na kiongozi kijana kabisa mwenye uzoefu katika tasnia ya uongozi.
Asante sana.
Karibu. Tumekuwa tukijiuliza sana uongozi ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho, uongozi ni jambo ambalo mtu anajifunza, uongozi ni jambo ambalo mtu anarithishwa, ama yote kwa pamoja inaweza kutokea na mtu akawa labeled kama kiongozi.
Ndio.
Lakini kabla hujajibu, kuna watu saa hizi hawapo kwenye YouTube, wako kwenye madaladala
Naam. Ndio.
Ndiyo.
Ndio.
na wengine wapo kwenye safari. Joramu Nkumbi, mi ningeomba kidogo, wengi watakuwa wamekuona na hawajui kama ndio wewe tuko na wewe leo, uwasabahi kidogo kwa kile
Ndio. Naam, naam. Aha.
Ala.
Kiswahili jadid ambacho uko nacho, waweze kutambua nani ambaye tuko naye na tunazungumza naye kwenye eneo gani la kiongozi.
Aha.
Karibu wasalimie wasikilizaji.
Asante sana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu jalia, ni yeye ametupa ususuani, yani uthabiti wa kukabiliana na mitihani ya dunia, na kwa baraka zake ametupa hidaya ya uzima, yani zawadi ya uzima, hatimaye tumepata kuonana tena. Kwa hiyo ni zawadi iliyoje. Kwa hiyo ndugu Mswahili, ndugu Mtanzania, popote unapotusikiliza, karibu katika Gayagaya la Waswahili. Gayagaya ni mkeka tunapokwenda kutondoo tondozi, yani kueleza kitu kimoja baada ya kingine, kusema kwa fusuli, kwa ufasaha zaidi, na kuzungumza kwa lugha ya henezi, lugha ya taratibu. Tutazungumza kwa muala, kwa utaratibu fulani, tutazungumza kwa kihada asubuhi ya leo. Kwa tunazungumza mambo ya uongozi, na niungane na Watanzania wengine kila pahala kuomboleza. Tumeondokewa kama taifa na kiongozi ambaye yuko katika historia ya nchi, ambaye alikuwa ni waziri mkuu wa taifa letu. Yametokea yaliyotokea, lakini jambo moja tunapomkumbuka Lowassa ni ushawishi wake katika dunia ya siasa. Alikuwa ni kama jua kuziongoza sayari zingine. Hamasa yake ilikuwa si ya kawaida. Hamasa yake iliwafanya mpaka viongozi wetu wakubwa wakina Mwalimu Nyerere, jina lake katika kamati fulani fulani wakaliondoa, kwa sababu kama labda angepita ingekuwa ni mtihani wa hakutokea wa kumpinga katika siasa yake, na alikuwa akiondolewa tu, hakupambanishwa na watu kwa sababu ya nguvu yake angeshinda. Ni hamasa ambayo kwa kweli ni kubwa sana katika kipindi cha kwetu. Uongozi ni mtu anazaliwa nao, au uongozi pia mtu anajifunza. Na tukirudi nyuma kabisa, hata katika vitabu vya maandiko watu wanapenda kusema kiongozi anazaliwa tu, lakini haiondoi nafasi ya mtu kujifunza, haiondoi nafasi ya mtu kupata mafunzo. Tumtazame Musa, kiongozi wa karne ya kwanza. Musa aliyowaongoza wana wa Israeli kuwapeleka nchi ya ahadi, akabiliane na Firauni. Musa pamoja na kwamba alichaguliwa, lakini Musa Mwenyezi Mungu anamchagua kwenda kuongoza watu. Alikuwa tayari ameshakaa kwenye kasri la kifalme la Potifa, na amefundishwa kwa miaka na mikaka, miaka 40 amekuwa katika kasri. Anajua makomando namna wanavyotupa mishale, anajua namna watu wanavyosema mbele ya wafalme, anajua mafunzo na tekniki za kivita, amekuzwa ndani ya kasri. Kwa hiyo hata pamoja na kusema alizaliwa, lakini alifundishwa. Ndio baadaye tena Mwenyezi Mungu akaona ile elimu ya Musa haitoshi, afaa kumpeleka jangwani, kwa sababu alizoea vinono vinono katika kasri la mfalme, asijue taabu. Mwenyezi Mungu akasema huyu nikimwacha awe kiongozi bado kuna mambo mengine hajaelewa, afaa kumpeleka jangwani. Anakaa miaka mingine 40. Unasema anazungumza kitu gani? Ndio kule sasa Mwenyezi Mungu anampa biashara ya kwenda kuwaongoza watu. Kwa hiyo uongozi mtu anazaliwa nao, lakini pia haiondoi nafasi ya mafunzo. Watu wote ambao Mola aliwachagua kufanya nao kazi walipata mafunzo pahala fulani. Angalia kwa mfano Nabii Isa, Bwana Yesu, miaka mingapi alitumia kabla ya kuja hadharani? Miaka 30 yuko kimya tu, afaa kujifunza na Mafarisayo, anaenda hekaluni, anawauliza maswali walimu wa sheria, mambo kadha wa kadha, mpaka miaka yake 30 amekuwa mtu mzima. Ndio sasa anajitokeza hadharani awaeleze watu kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia. Hivyo hivyo. Kwa hiyo wakina Mwalimu Nyerere watazame, wamezaliwa na ile hali ya uongozi, lakini walipata mafunzo. Mwalimu anakuja kuanza kupewa nafasi ya kuongoza TANU, ameshatoka Edinburgh, ametoka Scotland. Bwana mdogo ana masters ya mambo ya huko ya Uingereza, uchumi na mambo ya lugha na mambo ya siasa ya uchumi. Kwa hiyo alizaliwa na uongozi, lakini alifundishwa. Kwa hiyo yanakwenda kwa pamoja. Ukizaliwa ukabaki uko shamba au kupata mafunzo au kupata kukueleza watu wa kukunasii, inakuwa ni ngumu kukamilika kama kiongozi. Uongozi ni nini? Watu wengi wanafananisha uongozi na cheo. Ukishapata cheo wanasema yule ni kiongozi. Lakini uongozi ni zaidi ya cheo, kwa sababu uongozi ni hamasa njema. Hamasa njema, hakuna kinachopungua wala kinachozidi, kama alisema ndugu Maxwell. Ikiwa una hamasa njema wewe katika mtaa wako, kuna namna unasema na watu wanakusikiza wakati unasema. Katika familia yako kuna namna ambavyo unaendesha maisha yako, unahamasisha watu kuyafanya mazuri. Wewe ni kiongozi pasina kujali una cheo au hauna cheo. Nitakupa mfano wa watu ambao hawakuwa na cheo katika serikali, hawakuwa wabunge, hawakuwa waziri, hawakuwa wenyekiti wa mtaa, lakini wameubadilisha ulimwengu wetu juu chini. Muangalie mtu kama Mahatma Gandhi, mtu ambaye ameleta uhuru wa taifa la India na kuwashinda na kumshinda mkoloni Muingereza. Hakuwa mbunge, hakuwa waziri.
Samahani, kabla hapo kwa Mahatma mambo,
Naam, naam.
wanaomba tena Waswahili wa Tanzania, rudia, cheo si uongozi.
Ndio. Naam, naam. Ndio.
Uongozi,
Ni hamasa njema. Kwa hiyo cheo, uongozi sio cheo. Uongozi ni hamasa njema.
endelea na Mahatma Gandhi.
Kwa maana kwamba Mahatma Gandhi hakuwa na cheo kusema ni waziri ama ni mbunge ama ni diwani, lakini angalia namna alivyowaongoza Wahindi wenzake. Amesimama siku moja anasema, kuanzia leo hatuivai nguo ya Muingereza, tutakwenda kutengeneza nguo zetu wenyewe. Na unaona zile nguo za Kihindi ni hamasa ya Mahatma Gandhi. Anasema tuchome haya mashati ya mkoloni, haiwezekani mkoloni natupeleka namna hii, kwa nini tuvae vilivyo vyake? Tumpinge mtu huyu. Akaja na mapinduzi ya mapendo, the revolution of love. Akaja na falsafa yake inaitwa non-violence, yani kwamba tunaweza tukaipinga serikali ya mkoloni pasina kuwatukana, pasina kurusha mawe, pasina kufanya vurugu, lakini sisi tunaandamana kushinikiza mkoloni aondoke. Wanaanza kukuchoma nguo zao, kuto kushirikiana na uovu. Mpaka tunafupisha maneno haya ni kwamba uhuru wa India uliletwa na mtu wa kawaida, mja chochole tu, mtu fulani, mja chochole, yani mtu wa kawaida kabisa.
Mja chochole.
Unaona. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ananisikiliza sasa, mwingine labda anakaa pahala anasubiri mpaka apate cheo afanye mambo au la, mambo aali, mambo makubwa, mambo dungudungu, anasubiri. Utasubiri sana na utoweza kufanya mabadiliko. Anza pale uliko katika jamii yako. Kama unaweza kuwahamasisha mtaani watu wakaja kwa pamoja wakaanza kuusafisha ule mtaa, mkaondoa taka, unaona, mkachimba shimo mkazifukia zile taka au kuzihamisha, nasema huo ni uongozi. Kuna watu kama akina Martin Luther King Jr., alikuwa ni mbunge yule, au alikuwa ni diwani yule, alikuwa ni ana cheo kipi serikalini? Alikuwa ni mja tu.
Mwanaharakati.
Akaona mambo fulani hayako sawa. Kwa nini tukipanda magari kuna sehemu za kukaa tunamwachia mzungu akae, sisi tutaendelea katika kuonewa namna hii namna gani? Wanabishia, wanasema hatuendi kupanda magari ya mkoloni. Mtu wa kawaida kabisa. Kwa hiyo kutokea pale akahamasisha lundo la watu. Katika historia ya Marekani hakuna mtu ambaye aliwahi kuwaunganisha watu wengi wakaandamana kama Martin Luther King Jr., lakini hakuwa na cheo cha serikali.
Sawa, kama nitakuwa nimekuelewa vizuri sana kwamba kiongozi haijalishi mpaka awe na cheo ama nafasi fulani katika ngazi ya uongozi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hata ndani ya familia, kwa maana kwamba tunasema bwana, sisi tuna viongozi.
Uongozi ni hatima.
Ndio.
Yaani mume ni kiongozi wa ile familia ya kwake, kwa sababu ndo Anawa guide, anahakikisha kila kitu kinakwenda sawa kwa nafasi yake ile ya uongozi.
Ndio.
Kwa mantiki hiyo sasa,
Ndio.
yani unajua tulikuwa tunasema kwa sababu kwa mfano Zembwela ana mtoto.
Ndio. Naam.
Katika makuzi na malezi ya yule mtoto anajifunza kutoka kwake kwamba okay, kumbe familia inaendeshwa hivi, baba anatupeleka hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa nataka kujua pale mtoto anaenda anarithi namna ambavyo baba anavyowapeleka ama anavyoipeleka familia, ama anajifunza.
Vizuri sana. Kuna msemo wa kimombo nitautafsiri unasema mentorship is more caught than taught. Kwa maana kwamba ule unasihi na namna unavyowafundisha watu kusema uongozi au maadili, wanayaona, wanayachunguza zaidi kuliko wewe ambavyo ungewafundisha. Yaani wanajifunza sana kutokea kwako kwa kuona namna unavyofanya na namna unavyoenenda kuliko maneno yenyewe unayoyasema. Yaani mpaka useme ukae chini umfundishe mwanangu kuwa hivi, fanya hivi, wacha ubaya, tayari mtoto wako alikwisha kujifunza kutoka kwako kutokana na matendo yako unayoishi. Ndio kusema nini? Kama unamwambia mwanako usinywe pombe, anakuona we unakunywa, hapo utakuwa unampigia mbuzi gitaa. Maana anakuona unayofanya na anadhani kwamba baba si mtu mkweli kwa sababu ananifundisha vitu ambaye yeye mwenyewe hafanyi. Kwa hiyo uongozi kwa kweli unapimwa kwa mwenendo unaoishi, na pia utashangaa nikikwambia uongozi unapimwa mara baada ya kuwa wewe umeondoka. Wewe ukisha kuondoka kama mzazi katika familia, namna watoto wako watakavyoenenda na familia yako itakavyoenenda, tutapata kujua kama ulikuwepo kiongozi mzuri ama la. Tukiona familia yako inaenda pasina kudemadema, inaendelea kutimiza majukumu yake, nasema naam, mwa fulani alikuwa ni kiongozi. Hata katika nchi vile vile, uongozi wako unapimwa watu wangapi umewazalisha wenye uwezo wa kufanya kazi yamkini kukuzidi wewe. Tazama yule nabii aliyepata kuishi, alikuwa anawaeleza wanafunzi wake, nitakuwa nanyi mpaka lini? Kwa maana kwamba lazima mjifunze kutenda hii shughuli, mimi ninakwenda kuondoka. Nikisha kuondoka nawaambia ninyi mtaifanya ile shughuli zaidi yangu. Sio watu ambao wanasema, kuna rais fulani wa Ufaransa alikuwa anasema baada ya mimi ni mafuriko. Anawatisha wananchi kwamba mimi nikisha kuondoka nchi imekufa kabisa. Watu wa namna hiyo msiwasadiki, si viongozi. Hata kiongozi anatakiwa aseme hata mimi nikiondoka nchi itaendelea zaidi, maana kwamba hamnihitaji mimi kuendelea. Angalia falsafa ya kina Mwalimu Nyerere, anasema nang'atuka. Wenzake wanasema utatuacha mayatima, usiondoke, sisi bado tunakuhitaji. Mwalimu alikuwa aondoke mapema zaidi ya pale alipoondoka, lakini mwalimu anasema nang'atuka, anasema matatizo ya nchi hayaishi, lazima watu waje wengine. Anaondoka ni kama anamtupa jongoo na mti wake, akiwa anaamini tayari nimekwisha kuandaa wengine wa kuendeleza zaidi yangu. Kila wakina Musa walikuwa wanao wakina Yoshua. Akisha kuondoka Joshua anakishikilia kile kijiti, anauongoza. Tumekwisha kukosea, tunadhani kwamba uongozi ni mbio za marathon. Lakini uongozi si mbio za marathon, kusema we unakimbia tu we mwenyewe ndo ukate utepe, kila kitu ni wewe. Hapana, haiwezekani. Uongozi ni mbio za kupokezana vijiti. Unakimbia, unampokeza, unampa mwenzako kijiti, unamwambia mimi nimekimbia mpaka hapa mwanangu, nimekimbia mpaka hapa wajukuu zangu, endeni mkamalizie, malizia kwa kasi. Ndio uongozi unavyokuwa.
Sifa za kiongozi bora kabisa ni zipi?
Kiongozi bora kwanza anajua muda wake ni finyu, ataondoka siku moja. Hilo ni la kwanza. Maana kwamba muda wangu niliopewa ni kidogo, na katika huu muda kidogo napaswa kufanya mambo ya kuacha alama katika jamii. Kiongozi anaona ni mzigo, anakuwa na mzigo, jambo pashawa la moyo, tunasema pashau, halali kwa raha mtu yule, kwa sababu anajua maskini wanamtazama, wenye matatizo wanamtazama, kila hali na ustawi wa taifa unamtegemea yeye kwa kiasi kikubwa. Akifanya maamuzi mazuri watu wanaingia katika neema, akifanya maamuzi mabaya watu wanaingia katika dhiki, wengine wanaweza kufariki kabisa. Na hilo linamhuzunisha kwamba maamuzi yangu yanaweza kupeleka watu jongomeo, kaburini, jongomeo njia ya marahaba. Hilo linamtisha. Kwa hiyo anabaki kuwa mnyenyekevu, kwa kiongozi lazima awe na mzigo kwanza ndani yake. Aone wale watu, asiwaangalie watu wa juu hawa.
Watu wajua hawana matatizo. Angalie wale watu wa chini, hali zao.
Ambao wanaweza kwenda Jongomewa.
Wao wanaweza ukaenda Jongomeo njia marahaba bado kupata neema. Na kuambia hivi, kuna watu yani muujiza wake mkubwa ni kupata kipande cha mkate. Yani akipata mkate ama ugali na maharagwe kwake ni muujiza mkubwa, haijawahi kupatikana. Mnyonge yule anaweza kenda hospitalini wakamwangalia hivi, hana fedha, ni mnyonge, mtu duni, anaweza asipate huduma mtu yule. Na wapo katika jamii yetu wengine wanaondoka si kwa sababu maradhi yao yalikuwa ni makubwa, lakini kwa sababu hawakuwa na fedha. Hakuna mtu wa kuwasemea, ardhi yao inaweza ikaporwa na wanaweza kudhulumiwa. Nani awasikilize watu wale? Hata wakienda kwa mfano kwenye mahakama, mahakama ni vyombo vya watu wenye nguvu wakati mwingine. Nani awasikilize watu wao? Kwa hiyo kama kiongozi anasema hivi, hawa watu wa hali ya chini hali zao ni zipi? Mwalimu Nyerere alipopata kujiuzulu nafasi yake ya waziri mkuu, jambo lake la kwanza ilikuwa ni kutembea kijiji baada ya kijiji, mtaa baada ya mtaa, kupata kuelewa hawa Watanzania ambao nakwenda kuwaongoza nawaelewa kweli kweli. Ndio anazunguka kijiji baada ya kijiji, kijiji baada ya kijiji. Baadaye sasa ndo anakuja anasema, nadhani kama tukisema tunapeleka maendeleo tuanze na vijijini kwanza. Hatuwezi kukaa. Nasema mimi kila nilikuwa nikitoka nikienda vijijini kutembea, nikirudi natiwa moyo. Nikikaa Dar es Salaam hapa wananivunja moyo, lakini nikienda kijijini kule naona jitihada za mtu mnyonge kabisa, hajui hata wakati mwingine kama iko serikali kulishika jembe lake, maskini ya Mungu anakwenda kuichimba chimba ardhi yake, haelewi mambo makubwa yanayoendelea, lakini anafanya shughuli yake, chakula chake kidogo. Sasa kiongozi ni kumtazama huyo, unamfikiria huyo mustakabali wa watoto wake, unasema huyu yamkini akaondoka asione neema zaidi. Vipi kuhusiana na mtoto wake? Tamtengenezea shule, tamuelimishia mtoto wake, walau mtoto wake awe na maisha bora kuliko yeye. Unaona, kwa sababu wale hawana uwezo wa kiugua waende India, hawana uwezo wa kiugua waende Marekani, ikitokea la kutokea watafia pale. Ni kwa hiyo uongozi unatazama walio wanyonge na kuwakuza. Mtu mmoja anaitwa nadhani Warren Buffett ama Bill Gates kama sijakosea, akasema kwa kimombo nitatafsiri, as we are going forward to the next century, leaders will be those who empower others. Yani tunapokwenda mbele katika karne ya 21, viongozi watakuwa wale wanaowanyanyua wengine. Na Aliko Dangote akasema tunapokwenda mbele, uzalendo wa siku za mbele ni kuwapa wananchi wenzako kazi. Kwa mfano ukiwa kiongozi lazima uangalie, kwa mfano hivi katika kundi hili la Waswahili wao wana shughuli kweli? Wana kazi za kufanya kujiongezea kipato, na hilo la kubabaisha. Na ndio maana ndugu Edward Lowassa katika vipaumbele vyake vikubwa alikuwa anataka kuona mabadiliko katika kazi. Alikuwa anazungumzia mambo ya ajira sana na elimu. Labda angepewa nafasi angeweza kufanya vile, labda asingeweza kufanya, lakini tunapoendelea kumkumbuka alisisitiza sana mambo ya kazi, kwa sababu katika kazi ndio kunatokea ghanima. Ghanima ni ustawi katika jamii. Kwa hiyo tufanye tunaloweza kufanya, kazi zipatikane. Unapokuwa na vijana wengi katika taifa lakini hawana shughuli za kufanya watu wale, ni kama unakaa katika bomu la masaa, litalipuka wakati wowote. Nilikwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, katika ukumbi wa Nkrumah Hall kulikuwa kuna msemo ameusema Ali Ponda. Ali Ponda ametoa msemo, amesema hivi: mtu ni mpole akiwa ameshiba, lakini mwenye njaa hata asiye na kucha huparua. Kwa hiyo mtu mwenye njaa inafika kiwango cha mwisho kabisa, akisha kuona anakwenda hana tena chakula, ule ukarimu wake unaondoka. Hata kama asiye na kucha huparua mtu akiwa na njaa. Kwa hiyo ikiwa ni kiongozi, lazima uangalie namna ambavyo watu wanaweza wakapata shughuli za kufanya. Mtu akishapata chakula cha kufanya hata kuwa na muda tena wa kujadili mambo mengine, ataendelea kufanya shughuli yake. Kwa hiyo uongozi unaangalia namna gani ya kuongeza hizo shughuli za kuleta mafanikio ya kiuchumi. Kuna watu ambao wana vipawa vya kufanya biashara, wanafikiri katika namna iliyo bora sana katika biashara. Hao ni wa kuwezeshwa, kutengenezewa mazingira mazuri, kwa sababu yule anaweza akaajiri watu 20, anaweza akaajiri watu 30, na kwa muktadha huo Sasa uongozi unaunganisha hayo mambo yote. Uhuru wa kisiasa bila uhuru wa kiuchumi ni mwendelezo wa ule ukoloni mambo leo, kwa sababu ni kama umevaa taji la ufalme lakini kiti chenyewe hauna, kwa sababu unasherehekea uhuru hapa lakini unabamizwa na ufukara, huna chakula, maisha yako yanakuendea ndivyo sivyo, maisha yako yanakuendea ubeni beni. Kwa uongozi lazima uunganishe mambo haya yote: usalama wa mtu, usalama wake wa kiuchumi, maendeleo yake ya kijamii. Kwa kiongozi bora ni huyo, si tu kusema maneno, lakini aangalie pia atifali na auladi, kizazi kinachokuja.
Naam, nimesikiza vizuri. Lakini nimeona Joramu amekaa kwenye muktadha mmoja zaidi
Naam.
naweza kusema kutokana na kilichotokea. Of course tumejenga hii hoja kutokana na msiba wa Lowassa. Kwa hiyo hata anapozungumza Joramu unaona amebase sana kwenye politics, viongozi wa kisiasa, viongozi wa umma. Lakini mimi na jambo moja ambayo nadhani ni la msingi sana, kwamba uongozi uko katika context tofauti tofauti kutegemea na umetoa mifano ya watu wengi, umemtaja hapa Bill Gates, umemtaja Warren Buffett, umemtaja Mahatma Gandhi, umemtaja Nyerere, lakini hao wote ni katika maeneo tofauti tofauti.
Naam. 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 Ndio.
Nini kinawaunganisha? Hata hapa, hata katika kampuni, taasisi tofauti tofauti ambazo si lazima ziwe zinashughulika na masuala ya kuongoza, kuleta mabadiliko ya kijamii moja kwa moja.
Ndio.
Kama umemtolea Warren Buffett. Warren Buffett ni mmoja kati ya watu wamefanikiwa sana katika biashara, ni kutokana na namna yake anavyohandle kampuni, makampuni yake.
Katika biashara. Nikamtaja Aliko Dangote pia.
Aliko Dangote. Aliko Dangote mafanikio yake ukiachilia mbali, kwa sababu kama ni utajiri kwenye familia, lakini yeye amekwenda mbali zaidi.
Katika biashara.
Ina maana ana karama zaidi. Sasa ningependa kufahamu ni nini kinatuunganisha.
Ndio.
Na hiyo nasema kwa makusudi kabisa.
Ndio.
Hata sisi tulivyopata uhuru, pamoja kama tulikuwa tuna chuo chetu kikubwa, lakini tulikuja kutafuta vyuo vingine vya uongozi kikiwemo Mzumbe.
Ndio. Ndio.
Mzumbe kilikuwa ni pasee kwa ajili ya uongozi tu wakati kinaanza, na vyuo vingine. Sasa ningependa kujua nini kinaunganisha, sababu unapozungumzia uongozi na elimu, uongozi na vyeo, mimi naona vinaunganishwa na haijalishi ni katika eneo gani, lazima kuna kitu au namna vitu, sifa fulani fulani vinatakiwa viwepo kusudi dhana nzima ya uongozi iwe na mashiko yake. Sasa ningependa kujua katika maeneo tofauti tofauti nini kinaunganisha, ni sifa zipi hasa zinatakiwa, kwa sababu sifa, jukumu kubwa la kiongozi wote ni kuleta mabadiliko na maendeleo katika kile ambacho anakifanya. Haijalishi kama unaongoza kampuni ya mabasi, unataka kampuni ikue, mabasi yawe mengi na mambo yaende vizuri. Kama unaongoza taasisi ya umma na kadhalika. Lakini sifa utakuta hata vyuo walivyosoma vinafanana, na falsafa za namna ya kuendesha mambo yao zinafanana. So ningependa kufahamu nini kinaunganisha kuleta uwanja mpana zaidi wa kupata viongozi ambao wanaweza kufanya katika maeneo tofauti tofauti ya biashara, uchumi, siasa na kadhalika.
Tunapoangalia dhana ya uongozi, kama nilivyotangulia kusema, uongozi ni hamasa njema. Hamasa njema, uwezo wa kuhamasisha watu kufanya jambo lenye tija. Wewe hauwezi ukawafanyia watu mambo yote, isipokuwa unawahamasisha watu kuweza kufanya mambo yenye tija. Ikiwa ni wavuvi, wapate kuvua zaidi, ukawekea na nyenzo za uvuvi na elimu, wapate kuongeza tija katika uvuvi. Ikiwa ni wakulima, wapate kulima zaidi. Ikiwa ni wafanyabiashara, wapate kufanya biashara zaidi, kwa maana kwamba mazingira unasaidia kuyatengeneza mazingira ya watu kuwawezesha kuingia katika neema, kutoka chini kuingia katika neema. Dhana ya uongozi inakuwa ni hiyo, kwa maana kwamba ukisema unakwenda kuwafanyia watu mambo, hautoweza kuwafanyia watu mambo yote yanayotaka, isipokuwa unawasaidia katika maeneo walioko kupata neema zaidi, nasema ghanima, ustawi katika mambo ya kijamii. Kwa hiyo mambo gani ambayo yanamfanya mwanadamu kuwa huru? Tuanzie hapo. Kwanza, mwanadamu lazima awe na fikra. Fikra yake ikiwa iko sawa, umemkomboa mtu yule. Na fikra inachochewa na elimu, elimu iliyo rasmi au elimu isiyo rasmi. Mafunzo na ujuzi yanawapa watu nguvu, kwa sababu wanasema knowledge is power. Ufahamu, maarifa ni nguvu. Unapowapa watu nguvu hiyo, wanaweza wakajiendeleza wenyewe.
Dhana ya kumwendeleza mtu Mwalimu aliipinga na mimi mwenyewe ninaipinga. Huwezi ukamwendeleza mtu, you cannot develop people. People can develop themselves. Watu wanaweza kujiendeleza wao. Kwa hiyo uongozi unakuja kuwezesha watu kujifunza zaidi, ndio elimu inaingia hapo, uchumi unaingia hapo, mazingira yawe mazuri ya kufanyia uchumi, watu wawe na uhuru wao wa kijamii, lakini pia uhuru wa kiutamaduni. Watu pia lazima wawe na utamaduni wao, waweze kujielezea kwa namna mbalimbali katika muziki wao, katika ngoma zao. Kwa hiyo uongozi ni nyuzi 360, si kugusa kipengele kimoja ukaacha kingine. Kwa hiyo tutakapokuwa tunawapima watu kusema hawa tumewachagua watuongoze kwa kipindi hiki labda cha miaka 10, wawe na uwezo wa kutusaidia sisi kuboreka katika vipengele mbalimbali, nyanja ya kiuchumi, mazingira yetu yawe mazuri. Kwa mfano mimi nataka kusajili biashara yangu, nimepata wazo, nafikiri nikiuza jambo fulani naweza nikapata faida, tija ya kiuchumi. Sasa nisiwekewe vikwazo katika kutimiliza jambo lile, ikaniwia vigumu, nikaombwa kitu nisichokuwa nacho. Nikiwa labda mtaji wangu milioni 2 nalitaka jambo fulani, kweli katika ile milioni 2 nipewe nafasi ya kufanya hivyo. Tulikuwa vijana wengi walikuwa wanalalamika juu ya swala la vikwazo mbalimbali katika kufanya biashara. Unaweza ukaombwa ukafanyiwa tathmini labda ya kulipa kodi, kodi ile ikawa ni kubwa. Unaona, urasimu wa kurasimisha biashara inachukua muda gani kurasimisha biashara Tanzania labda kusema, ama biashara kurasimisha nchini Rwanda. Kwa hiyo mazingira lazima tuyaangalie. Tunashika katika nchi ambazo zina mazingira mazuri ya kufanya biashara katika takwimu, sisi tuko katika daraja la ngapi? Najua tuko daraja la chini na tunafanya jitihada kwenda daraja la juu. So uongozi unapokuja ni kufanya hivi, tunawezaje kama taifa kuwa nchi labda ya 5 duniani katika mazingira bora ya kufanya biashara? Kwa sababu hatuwezi kuajiri vijana wote, na hizo ni ndoto za Alinacha, lakini vijana wanaweza kujiajiri kwa sababu wana fikra, tumewasomesha. Na kama wanakosa mafunzo fulani, kwa mfano mradi mimi nimeupenda wa BBT, kuwapeleka watu shamba, kuwatengenezea mashamba waende kujaribu ama kufanya kabisa kule. Hayo ni namna ya kutengeneza mazingira mazuri na watu kusamehewa kulipa kodi kwa muda fulani. Kwa mfano mimi ninapokuwa na wazo langu la biashara, haimaanishi kwamba lile wazo linaweza likaleta faida mara moja. Lazima nilijaribu lile wazo. Sasa naingia katika kufanya biashara. Sasa naanza kutozwa labda kodi, bado kupata faida. Kwa nini nisipewe muda labda wa miaka 2, 3, miaka 4? Nilijaribu wazo langu, nimeona linafanya kazi, halafu baadaye wenye mamlaka waje waseme tupe shilingi ngapi baba? Hiyo ni namna bora kwamba hawa ni vijana, ni wa nchi hii hii, wakipata utajiri wanajenga nchi yao wenyewe. Kwa nini tuwaweke masharti?
Kwa hiyo kwa mtazamo wako wewe, kwa taifa lolote au jamii yoyote ambayo inataka, kwa sababu umesema kitu kizuri sana, huwezi kumwendeleza mtu bali unaweza ukaendeleza kwa namna tofauti kwa kumpatia nyenzo afu akaendelea mwenyewe, ikiwemo elimu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa mtazamo wako wewe, kusudi tuweze kuwa na maendeleo, nini tufanye tuweze kuibua ikiwemo vipaji vya watu tofauti tofauti waweze kuja kwa viongozi? Nimekusikia unasema hapo una viongozi, watu wana vipaji, lakini kama hawatopata nafasi, ni kama mtu amezaliwa na kipaji kucheza mpira, lakini kama hatopata nafasi hata kidogo tu, hata anaweza sijue kama hicho kipaji. Sasa unadhani, kwa sababu unapozungumzia inaonekana kabisa viongozi tunahitaji nao, tunahitaji kuwa na viongozi wengi kadiri iwezekanavyo ambao ni wazuri.
Vema.
Tunafanyaje sasa tuweze kuwapata viongozi wengi ambao ni wazuri? Sababu inasikitisha kuona leo hii tunakaa tunajadili haya mambo, hata tukikaa chini tukahesabu aina ya viongozi wazuri ambao tumewahi kuwa nao. Wengi wazuri sawa, lakini wazuri ambao wameacha alama tunahesabu hapa. Sisi tuweze kuwa na viongozi mpaka tuchoke kuhesabu zile alama. Tunafanyaje?
Nitasema hivi kwa
Yaani ukibandika, ukibandua umebandika. Popote pale, yaani una choices za kutosha. Unajua sisi sometimes tuna shida hiyo. Leo unaweza ukaita hapa, nataka mkurugenzi hapa wa sehemu fulani, ukaita interview hapa, akaja watu 1000 ukasema hata mmoja sijaona.
umeuliza,
Tunafanyaje tupate katika maeneo yote, yani tuwe na viongozi bora, watu bora ambao wanaweza wakashika maeneo tofauti tofauti na kuleta hizo tofauti na tija ambazo wanazizungumzia. Nini kifanyike?
ni vizuri umeuliza swali zuri kabisa. Na hivi karibuni mwaka huu nilipata nafasi ya kutembelea nchi ya Rwanda. Nitasema hivi kwa unyenyekevu mkubwa kabisa. Na wakati nimeenda katika ile nchi, jambo langu la kwanza najiuliza, nchi hii haina misitu kama tuliyokuwa nayo. Ukiwahukumu kwa misitu umewahukumu vibaya, kwa sababu misitu hawana.
Na hawana madini ardhini. Kusema kwamba wanayo madini kwa kweli hawana, ama kusema kwamba wana bandari kwa kweli hawana bandari ile, ama wana mbuga kubwa ya wanyama hawana, kwa sababu sisi tuna mbuga moja tu Selous. Selous ukubwa wake ni kama kuunganisha Rwanda na Burundi kwa mara moja. Kwa hiyo mali asili hawana. Hawana mali asili, lakini unaona muujiza gani hawa watu wamefanya mpaka wanaweza, hawajaendelea kama sisi ambavyo tumeendelea kwa ukubwa wake ukipima labda GDP, lakini tazama namna walivyoipanga Kigali yao. Tazama ufanisi katika utendaji kazi. Nimehudhuria ofisi kadhaa za kiserikali. Kila ofisi ukienda unakuta kuna vijana umri wao miaka 20, umri wao miaka 18, umri wao miaka 22, wako wanasaidia katika mapokezi, wako wanasaidia kuchukua taarifa. Kukiwa kuna vikao utaona vijana vidogo vidogo wamekaa pale. Kwa hiyo hiyo mimi niliona ni unasihi, ni mentorship ambayo inaendelea. Taifa lile halina mali ghafi. Kwa mfano ukisema Tanzania tunaisifia leo hii, tunaisifia kwa mambo gani? Tunaisifia Tanzania ina mlima mrefu kuliko yote barani Afrika ambaye na duniani mlima uliosimama peke yake. Tunasifia Tanzania imezungukwa na maziwa makubwa. Tunasifia Tanzania ina madini. Tunasifia Tanzania ina mbuga za wanyama, na haya ni mambo ambayo tuko nayo. Lakini utajiuliza tulifanya nini kuwa na vitu hivi? Hatukufanya, ni mbaraka wa Mola. Kwa hiyo sifa zetu sana kama nchi zinategemea mbaraka wa Mola. Lakini kuendelea mbele tuwekeze katika watu wetu. Tukisha kuwekeza katika watu wetu, kwa nini nasema hivi? Ukiangalia kipimo cha Human Development Index, maendeleo ya watu, uwezo wao wa kuzalisha mali na uwezo wao wa kutoa huduma, Tanzania tuko katika ile daraja la chini, the lowest, tunazidiwa na ndugu zetu wa Kenya.
Kwa hiyo hapo umegusa eneo moja tu, ila wewe umetumia mentorship, lakini mimi nitatumia succession plan.
Ndio.
That's a succession plan. Ni mpango madhubuti kabisa, wa makusudi kabisa.
Ndio. Wa makusudi. Naam.
Kwamba lazima vijana wakae hapa. Hata kama hutaki watakaa vijana.
Wataka.
Waanze kujifunza kazi mapema. Achilia mbali na elimu.
Ndio.
Sasa unataka kusema kwamba sisi pengine tumekosa hiyo succession plan. Maana elimu tunayo, vyuo tunavyo. Vijana wanasoma na vyuo vinaongezeka.
Na ndugu Kagame amejibu lile swali, nitakuja kwenye swali lako, amejibu lile swali, huyu rais anakaa muda mrefu, kwa nini hawi na succession plan? Lakini nimeiona katika kila sekta ya serikali. Nenda airport nakuta vijana wadogo tu wanakuhudumia, wanajeshi, mawaziri wao ni watu wadogo wadogo tu. Unaona, watu wadogo wadogo tu, tofauti na hapa ambapo tuko nchini kwetu. Kwa hiyo kama kuna mambo ya kufanya ni kwamba tujiandae kutengeneza kizazi ambacho kitakuja kulipeleka taifa katika neema zaidi. Kwa mfano, tunawezaje katika dunia ya karne ya 21, shamba jipya ni mambo ya teknolojia na internet. Tunawaandaaje vijana wa kwetu? Kwa sababu uongozi unaokuja si tu kusema ni kwamba wa kisiasa, tunataka viongozi katika biashara.
Ndio.
Ukiwa nchini Japani ukauliza vijana, nitajie waziri wa elimu, nitajie waziri wa kazi, hawezi kukutajia. Lakini muulize, nitajie mwenyekiti wa Hyundai, mwenyekiti wa Toyota kwa miaka 5 iliyopita, vijana wanakutajia wenyekiti wa Toyota waliopita kwa miaka 5 inayofululiza. Kwa hiyo tubadilishe muundo wa utendaji kazi wa mambo yetu. Kwa mfano, kwa shughuli nyingi sana hapa nchini Tanzania, ukitaka shughuli yako iwe rasmi, watu wanaona kwa nini usimualike mfanyabiashara fulani mkubwa yeye awe mgeni rasmi katika ile shughuli. Si kusema kwamba tunapuuza viongozi wetu, hapana, lakini tuangalie namna ya kuchanganya ili
Basi moja la mwisho Joram, najua tutaongea baadaye vizuri.
naam.
Moja la mwisho. Hii nataka maoni yako tu.
Ndio.
Sisi ni taifa ambalo lina vijana wadogo kuliko taifa lolote Afrika.
Ndio, ndio. Ndio.
Wengi na umri mdogo kabisa.
Ndio.
Hiyo nadhani mnafahamu.
Ndio.
Lakini ukiangalia bila kuwa na utafiti rasmi, mimi naweza nikasema kwamba vijana wengi Tanzania sasa hivi wanatamani sana kuingia kwenye siasa kuliko kufanya chochote kingine kile.
Na ni
Nini kimetokea? Je, ndio siasa ndio ajira bora kabisa au ndio sehemu ambapo kuna matumaini?
siasa
Au hatukutengeneza mazingira mazuri vijana kuweza kutazama upande wa huu? Kama unavyosema leo hii kijana ukimuuliza bana, kuna mtoto mmoja namuona watoto wengi sio anataja viongozi nchi nzima. Mpaka makatibu kata anawajua. Sasa ukiona mtoto akija pale anajua Viongozi wa makampuni makubwa. Lakini sisi watoto wetu tunajua viongozi wa kisiasa hatari kabisa.
Siasa kwa wataalamu wa mambo wanasema is a noble cause. Sipuuzi na sidharau nguvu yake. Kula kwetu kunategemea siasa, mtu fulani amepanga bei, kuvaa kwetu kunategemea siasa, mavazi yetu tuyanunue shingapi, umeme tununue shingapi, usafiri wetu, kulala kwetu inategemea sana na maamuzi ya kisiasa. Kwa nini tumekuwa tumeingia katika siasa kwa kiasi hiki pasina sisi kujua? Ni kwa sababu namna ambavyo tumechagua kuienzi siasa nchini Tanzania. Angalia muziki wetu ni siasa kwa kiasi kikubwa. Katika nyumba za ibada viongozi wa kisiasa wanapewa nafasi kubwa zaidi. Angalia katika shughuli zetu, lazima kiongozi wa kisiasa aje atoe baraka zake, unaona. Kwa hiyo hiyo inatuma mawimbi kwamba ili uweze kuwa mtu uliyefanikiwa kuwa mwanasiasa. Na pia tumeona katika jamii yetu wanasiasa ni watu ambao wana nguvu za kiuchumi. Wanasiasa, siasa barani Afrika na biashara vinakwenda pamoja. Kwa hiyo ukiwa mwanasiasa unaweza kuwa na fedha, ukiwa mwanasiasa unaweza kuwa na biashara. Kwa hiyo kwa muktadha huo katika nchi yetu, siasa ni mlango wa kufanya mambo mengine. Tunaona hata watu ambao walikuwa wakishafanikiwa katika biashara wanakuwa wanasiasa, maana kwamba wana nguvu zile za kiuchumi. Kwa hiyo ni mambo yanayokwenda kwa pamoja. Lakini katika nchi kama Japan na nchi kama Finland na nchi kama Singapore, siasa ni kutoa huduma katika jamii. Mawasiliano yote utakayoyafanya katika ofisi ni mali ya umma. Watu wanaona namna unavyowasiliana na watu katika ofisi. Hakuna kitu unachokificha. Ukiondoka unaondoka wewe, unabakisha ofisi inaendelea kama ilivyokuwa imeendelea. Huwezi ukapewa. Kuna nchi kama Ujerumani, ukiwa kiongozi huwezi ukapewa zawadi na mtu yoyote ukaikubali. Ukipewa ni sawa na umechukua rushwa. Hauwezi ukakubali kupewa ama hata zawadi si tu katika vitu vya kushikika. Hata ukakubali kusemwa semwa pahala fulani kwenye nchi za wenzetu ni makosa, kwa maana kwamba umetumia ofisi kupata mambo mengine yanayokufaidisha wewe binafsi. Kwa hiyo tuangalie namna pia ya tunavyoihubiri siasa yetu. Kwa maana kwamba katika taasisi kubwa kama hii tuanze kuwatukuza watu kama wafanyabiashara, tuwape nafasi ya kutosha tunapofanya vikao vyetu. Tuangalie watu ambao wamefanikiwa katika biashara, tuwafanye wawe wageni rasmi. Kama haibadilishi kitu sana, basi naam.
Joram, tunaenda kwenye magazeti muda si mrefu, lakini Afrika ina viongozi, hata Tanzania, na umejaribu kutuelimisha sana hapo.
Naam.
Huenda ikawa ni tiba pia katika namna ya kuweza kutenganisha na kutusaidia.
Ndio.
Tuwezi kujua huko mbele na sisi tunaweza tukawa kuja kuwa viongozi, kututofautishia kati ya cheo na uongozi.
Ndio.
Isivyo bahati, watu wengi sana tunaamini uongozi ni cheo na cheo ni uongozi. Ukitusaidia kutofautisha hapa, kwa sababu katika namna ya kipekee wewe umesema uongozi ni hamasa njema, lakini sisi tunaamini uongozi ni cheo. Na watu wengi hata waliokuwepo kwenye uongozi baadhi yao wanaamini ni hivyo. Sasa utatusaidia sana kuweza kuvitofautisha hivi vitu ili tuweze kuviendea katika namna iliyo bora, kutofautisha cheo ni nini na uongozi katika namna gani. Lakini zaidi, wito una thamani gani katika uongozi ukijumlishwa na busara?
Ni vizuri sana, na nasema hivi kwa unyenyekevu mkubwa zaidi, ni kwamba wakati mwingine unapopata cheo ndio fursa ya watu kujua kama wewe ni kiongozi au la. Wakati mwingi imekuwa hivyo.
Kwa maana ya ubora sasa.
Aha, kwa mfano
Maana hapo tayari ushakuwa kiongozi. Maana cheo kinakuja na uongozi.
cheo kinakufunua.
Ngoja Joram, tufanye hivi kwa sababu kuna sekunde chache tu tunaingia kwenye kurasa za magazeti.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo ukiongea nao hawa wazee kwenye kurasa za magazeti utalijibu kwa upana kabisa kwenye session yao.
Aha, sawa.
Good morning, habari ya asubuhi.
Sawa.
Damka Udemke na Good Morning.
Good morning. Habari za asubuhi.
Connect nchi zaidi ya 14 zinazoongea Kiswahili.
Good morning. Habari asubuhi.
Wasafi
Yetu sote.
Karibu zaidi.
88.9 Wasafi FM.
Swahili number one radio station.
Hii ni yetu sote. 88.9 Wasafi ni yetu sote.
Wasafi.
Tunalo jukumu la kukuza ajira nchini.
FM.
Nafasi tunazo, na hasa kwa kutumia sekta isiyo rasmi. Kama kila mmoja wetu atafanya kazi kwa bidii katika eneo alipo, nchi yetu itapiga hatua ya maendeleo na matokeo yataonekana. Tumejiridhisha kwamba uchumi wetu unakuwa kwa kasi ambayo tukiendelea nayo tutapata mafanikio makubwa. Tuungane pamoja kukuza uchumi wa nchi yetu. Twendeni waheshimiwa wabunge, tukasimamia utekelezaji wa yale yote yaliyopitishwa na bunge tukufu. Tuwaongoze wananchi na kuwapa moyo wa kufanya kazi. Tusiwavuruge, bali tuwe dira ya uongozi mzuri ili kufikia malengo yaliyopangwa.
Na ni kweli Precision Air wamekuwa wa kwanza kukuwezesha kukata tiketi kwa njia ya WhatsApp. Ni rahisi na haraka zaidi. Save namba Bwana Swala 0620888888. Precision Air, your word fly.
Kurasa za magazeti minyama inaletwa kwako na Precision Air pamoja na baridi baridi.
Tunalo jukumu la kukuza ajira nchini. Nafasi tunazo, na hasa kwa kutumia sekta isiyo rasmi.
Tunaposema baridi baridi ni kiboko ya joto, inamaanisha
Kama kila mmoja wetu atafanya kazi kwa bidii katika eneo alipo, nchi yetu itapiga hatua ya maendeleo na matokeo yataonekana.
watu wengi wamefaidika na Daikin AC za baridi baridi.
Kwa majina naitwa Paul Hamidu, mimi ni mkurugenzi.
Tumejiridhisha kwamba uchumi wetu unakuwa kwa kasi ambayo tukiendelea nayo tutapata mafanikio makubwa.
Tangu nimeanza kutumia AC za baridi baridi nimepata manufaa makubwa sana. Services zinafanyika on time, wao wenyewe wana schedule yao ya kufanya service ya AC.
Tuungane pamoja kukuza uchumi wa nchi yetu.
Kwa hiyo mimi kama mfanyabiashara sihitaji kuwaita wao kuja kufanya AC kwa sababu kazi yangu ni kufocus na biashara yangu.
Twendeni waheshimiwa wabunge, tukasimamia utekelezaji wa yale yote yaliyopitishwa na bunge tukufu.
Habari, naitwa Nicholas.
Tuwaongoze wananchi na kuwapa moyo wa kufanya kazi.
Kama mnavyojua, AC ni muhimu sana kwenye biashara yoyote ya restaurant. Mwanzo tulikuwa tunapata gharama kubwa sana za matengenezo ya AC, lakini sasa Baridi Baridi wametusaidia sana kwa sababu hivi vyote wanafanya bure kabisa.
Tusiwavuruge, bali tuwe dira ya uongozi mzuri ili kufikia malengo yaliyopangwa.
Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0.
Kina cha maji kiko vipi?
Mzee wangu mmoja aliwahi kuniambia, na ni usemi ambao nauishi sana, mbwa hafi akiuona ufuko.
Ndio, We bwana wewe, tafadhali bwana, tafadhali bwana.
Yani unamwona mbwa kama vile atakufa huyu hapa, hawezi kuuvuka huu mto, lakini utastajabu pale ufukweni mbwa utamuona upande wa pili wa maji na anaendelea na shughuli zake. Bwana muda mnyama.
Bana, hii ni minyama na hapa bwana tuko na kama unavyojua Precision Air, tuko na baridi baridi, lakini bila kusahau tuko na Vivo ndio
Ndio, Rabek na bwana Vivo Energy.
Wacha nipokee Vivo Energy straight away, nasema wazungu.
Energy, ndio. Ndio.
Nam twende.
Bana, hii ni kampeni kabambe kabisa kutoka Vivo Energy. Kama ulikuwa ufahamu, wafahamu Vivo Energy Tanzania.
Ndio.
Hao bwana ni wasambazaji pekee wa bidhaa bora kabisa za vilainishi kutoka Shell.
Ndio.
No, kama ulikuwa hujui vile vile Shell ndio vilainishi bora kabisa. Huu ni mwaka wa 17 back to back wamechukua tuzo ya wazalishaji wa vilainishi bora kabisa. Sasa Shell wana historia kubwa na nchi hii, na Vivo Energy wanalifahamu hilo, ndio maana wakasema tuendelee kuwaenzi wa Tanzania kwa kuletea kampeni kabambe kabisa inaitwa Jibambe na Shell kutoka Vivo Energy.
Ndio.
Hii inakwenda vipi?
Ndio.
Wewe ikatokea umenunua bidhaa ya Shell Helix oil bora kabisa hii, basi ndugu yangu una uhakika wa kupata mambo mawili. Kwanza, uhakika wewe umeshajipatia oil ya uhakika, hilo liondoa shaka. Oil bora, chaguo namba moja la mafundi wote. Lakini cha pili,
Ndio.
Ndio.
kwa upendo mkuu kabisa, Pale pale utatunukiwa voucher yenye thamani ya shilingi 5,000 bila ubishi.
5,000. Tawile. Tawile.
Fanya kununua Shell Helix kadiri uwezavyo, ujazo lita 4 ama 5, uhakika wa vocha wako uko pale pale.
Ndio. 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 Asubuhi na mapema.
Hii inakwenda mpaka pale mzigo utakavyokata, na nikudongoneze tu mzigo ukate leo wala kesho. Jibambe na Shell, endelea kunufaika na bidhaa bora kabisa kutoka Vivo Energy Tanzania, lakini zingatia kwamba Shell ndio chaguo la mafundi bingwa kote duniani.
Sawa.
Kaa nayo, ishi nayo hiyo.
Sawa. Bana, kutoka Baridi Baridi wanaendelea kutukumbusha bwana kuhusiana na ile ofa ya punguzo la shilingi 120,000.
Naam. Na 20,000.
Hii ya gharama ya kufungiwa AC kwa wateja wa kununua AC kwa kulipa kidogo kidogo, na hii inaelekea ukingoni bwana ofa hii.
Sikia maneno kidogo. Ya.
Sasa baada ya punguzo gharama ya mwanzo AC size ndogo ya BTU 12,000. Sasa mpango utakuwa kama ufuatao. Kwa mwaka mmoja malipo yatakuwa 205,000 tu, na kwa mpango wa miaka miwili malipo ya mwanzo tunazungumzia yatakuwa laki na shilingi 45,000 tu.
Ndio. Tafadhali.
Sasa ofa hii ni kwa wateja wa kununua AC mara moja au kulipa kidogo kidogo. Mteja atapata Daikin Inverter AC kutoka Ujapan yenye ubora wa kimataifa. Hii inapunguza matumizi ya umeme kwa zaidi ya asilimia 56 kulinganisha na AC zingine, inayopoza haraka na haina kelele. Pia unaepuka gharama za matengenezo mara kwa mara. Sasa mteja atafungiwa AC na kuendelea kuitumia huku akiendelea kulipa kidogo kidogo, na ofa hii kwa wateja wa Dar es Salaam tu.
Sasa.
Maelezo zaidi wapigie 0222 22 tena alafu 4000 au wafuate katika mitandao ya kijamii @BaridiBaridiTZ, Twitter huko pamoja na Instagram utawapata huko. Website ndio website yao ni baridibaridi.co.tz.
Baridi baridi.
Bana, nakumbushwa na Precision Air kwamba bwana walikuwa na ule mchakato wa kampeni yao ile ya washindi wa I Miss You.
Rabek nambwana. Ndio. Mahaba. I miss ndio hayo mahaba.
Kwa tafuta I Miss mahaba.
Tamisi mtu ambaye umpendi bwana.
Kabisa kabisa bwana. Sasa ile kampeni ambayo kilele cha shughuli yenyewe ilikuwa ni jana.
Na jana umenitajia washindi.
Jana nikakutajia washindi.
Ndio.
Sasa washindi niwakumbushe tena, washindi ni Lilian Patrick wa Dar es Salaam, David E.
Mshindi huyo.
Lema wa Kilimanjaro, Elisha Mahenge wa Dar es Salaam, Shadrack Peter Luhanjo wa Dar es Salaam, Emmanuel Francis Chos wa Shinyanga.
Mshindi. Maana kazi. Naam. Wote wamekula wingu.
Sasa wote hao wanakula wingu na wote ndio walishinda tiketi za msimu wa Valentine kutoka Precision Air.
Wamelikoga wingu.
Ndio wanalikoga kule ambako Precision Air inakwenda. Basi hao wanalikoga wingu lake.
Unalikoga wingu.
Sawa sawa.
Na
Bwana, mgeni wetu yupo hapa. Sawa sawa.
huyu bwana wakati tunaelekea kuipakua minyama
Tunakunyamatika, maana lazima tunyamatika, na leo tutanyamatika kweli kweli hapa.
leo tunasubiriwa kunyamatika.
Bwana wewe kwa hamu. Watu wanasubiri kuona unanyamatikaje. Tutanyamatika kweli kweli leo.
Sasa huyu bwana tumemwachia swali kwa sababu katika maelezo yake alikuwa anatoa tofauti ya cheo na uongozi.
Ndio.
Isivyokuwa bahati watu wengi sana wanachanganya kwenye hilo eneo.
Ndio.
Yaani mtu akishakuwa na cheo anahisi yeye ni kiongozi. Sasa alianza na ufafanuzi kwamba cheo ndio kitakufunua sasa kuonyesha ule uongozi.
Ndio.
Hebu tuanzie hapo.
Aha, kwa kweli tumekuwa katika jamii za Watanzania na wengineo, tulikuwa tunadhani kwamba ghafla mtu akishakupata cheo ama amekuwa mkuu wa kitengo fulani, ghafla tunasema tu ni kiongozi, na imezoeleka namna hiyo. Lakini uongozi unakwenda zaidi. Cheo kinafunua uongozi, lakini cheo chenyewe si uongozi, lakini kinafunua uongozi, kwa sababu uongozi ni hamasa njema, kuwawezesha watu kufanya mambo yenye tija. Nitakupa mfano kwamba Adolf Hitler alipopata cheo cha uraisi, dunia ilipata kujua kwamba yeye ni kiongozi ama la, yeye si ni kiongozi, kwa sababu aliweza kuzisukuma roho za watu milioni 6 Wayahudi wakaenda jongomeo njia ya marahaba. Aliwachinja kinyama kama kuku mchana kweupe, watu wakashuhudia Holocaust, vita ambaye haikuwahi kutokea. Kwa hiyo cheo kile cha uraisi Kilionyesha kwamba ndugu yule alikuwa ni kiongozi ama sio la, hakuwa kiongozi kwa minajili kwamba hamasa njema kuwaingiza watu katika neema zaidi. Kwa hiyo mtu akishakupata cheo, ndio maana Waswahili wanasema maskini mvalishe nguo mpya, kwamba uangalie mwendowe. Ukishakumvalisha, nyingine nasema maskini akipata, unajua.
Unyambwata.
Kwa hiyo ukishakumvalisha mtu kile cheo ndio unapata kujua. Mwingine utaona sasa kiburi chake, mwingine utaona namna anasema mimi ndio mimi, wengine tena hamna. Kuna mwingine rais wa Ufaransa alisema baada yangu ni mafuriko, kwamba ni mimi tu ambaye nimetumwa, nina maono, ninyi wengine hamna. Yeye anakuwa ghafla mtu anageuka anakuwa ni Mungu katikati ya wanadamu wenzake. Kwa hiyo unapata kujua udhaifu huo wa binadamu akishapata cheo kikubwa. Lakini mwingine akishakukipata kile cheo cha uongozi, unaona anakuwa muungwana zaidi, anajishusha. Tena yeye haanzi kusema wananchi wangu, anasema wananchi wenzangu, kama na Mwalimu Nyerere, wale kwa kweli walikuwa na sifa za uongozi. Takwambia halmashauri ya jiji la Dar es Salaam inataka iondoe sanamu la Singo lile la posta la askari monument ameshika, waweke sanamu ya Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere anaelewa uongozi maana yake, ninasema nyinyi muiache hiyo sanamu. Hii ni nchi ya kupokezana vijiti. Leo muweke sanamu yangu, kesho mwingine aje aweke sanamu yake, itakuwa ni nini? Hii si nchi ya kisultani, tunaiongoza kwa kupokezana vijiti, acheni. Alipotoka Toronto, Canada mwaka 1962 alikuwa tayari amepewa heshima ya udaktari. Makada wenzake wakaanza kumuita Dr. Nyerere, Dr. Nyerere, kwa sababu anaelewa dhana ya uongozi. Akasema nyinyi muendelee kuniita mwalimu tu, mimi kile cheo cha ntosha. Maana kwamba mngeniweka katika daraja la kuanza kunitukuza, mimi ninaogopa.
Tutarudi.
No.
Sawa. Tuko naye bwana.
Sana.
Na anajua kwamba tunaingia kunyamatika sasa.
Sasa hapa kwa umri wake huyu hana haja ya taarifa.
Hana haja ya taarifa.
Moyo wake bado mteke. Uko tiki tiki.
Na anajua eneo hili kama ukifanya mzaha mzaha unaweza ukajikuta unapiga mweleka chini.
Nayayuka.
Anajua.
Unayayuka ndio.
Anajua.
Nayuka nikiweseka
Kumbe anajua.
Unawezeka.
Ndio, kumbe anajua, amejipanga.
Kama umepata jinamizi
La, bana wewe eneo hili la kunyamatika. Wewe unaona wazee unao.
unapapatuka.